Together we can be able even to do more.
Watu wanaotambulika kama huntha hupitia changamoto si haba, hasa wakati wa utambulisho. Ingawa sheria ya watoto ya mwaka 2022 inawatambua watoto huntha, wale ambao ni wazima tayari bado wanahangaika kubadilisha majina kwenye hati zao, na wanatumaini mswada wa huntha unaotarajiwa kufikishwa bungeni utawapunguzia mahangaiko yao. Kwenye Kenya ina idadi ya huntha ya watu 1524 kulingana na sensa ya mwaka 2019. Beldin Waliaula na taarifa hiyo.
Frank Robert Kibagendi alizaliwa akiitwa Francisca Kwamboka na kusomea shule ya wasichana. Alipobalehe akaanza kupata maumbile ya mwanaume.
Kwa sababu unajua ile miaka yenye nimezaliwa 35 years ago, hakuna mtu alikuwa anajua intersex inamaanisha nini, na kwa sababu wazazi wanilea kama mtoto wa kike, lakini unapata daily basis ile vile naonekana na vile wanafikiria kuwa sio vile. So unapata each and every day na nadhulumiwa kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kuna mtu atakuuliza kila siku, na sasa huyu amepita huku ni mwanamke ama ni mwanaume.
Sydney Etemesi pia ni huntha, amezaliwa kaunti ya Kakamega na kulelewa kama mtoto msichana hadi alipomaliza darasa la 8 na hali ikawa tofauti.
Maana nililelewa nilikuwa navaa skirts, dresses, nikienda shule na nikiwa nyumbani. But so at that age 13 nikakuwa totally siwezi vaa hizo nguo because I feel different.
Kwa Sydney maisha yake hayajawa rahisi. Masomo yake yalisitishwa akiwa darasa la 8, akahama nyumbani na kuishi mitaani. Kipindi kimoja alinusuriwa na polisi kutoka kwa umma waliodhani kuwa yeye ni msagaji.
Sasa ningetumia pesa kwa M-Pesa, naweza tuma mtu. Kama sio hivyo, na sasa unajua like kwa ground pia kulikuwa hostile because ukipita kidogo nasikia mtu anasema, "Hey, huyu ni nani? Huyu ni demu ama ni chali?" Ama wengine watajijazia ile ya this a lesbian, dakika 2 ushapigwa.
Anasema masaibu yake ni mengi, haswa sasa ambapo anatafuta hela za kufanya upasuaji wa kurekebisha maumbile yake na pia kutibu homoni zake ambazo zinabadilika mara kwa mara. Pia anafaa kufanyia upasuaji kupunguza matiti, ila hawezi kumudu gharama hizo.
Kuna time nikitokea unasikia mtu anauliza, "Hey, ni aje jamaa, poa." The next 10 minutes unasikia mtu anasema, "Hey, mrembo ni aje?" So I'm like, nini imebadilika? So it's those, oh, hizo vitu zina fight. So unapata when they fight, unapata maybe I become weak. Ama za kuna masaa nasikianga tu nimegonjeka tu. Na si ati nikienda hata kwa daktari nakwambia hakuna kitu, but I'm sick, like nasikia siko fiti. Also I have an issue with my periods. I get periods sometimes. Kuna time mimi hupata periods and they are very painful.
Jamii ya huntha wanapitia changamoto si haba, haswa katika kutafuta kazi, kusafiri, kwani utapata kitambulisho ni cha mwanamke ilhali mmiliki ana maumbile ya mwanaume.
Kenya up to now, despite the fact that tulikuwa kwa General Census 2019 and then tuko na Children Act 2022, lakini sisi kama intersex watu wakubwa hatujakuwa considered anywhere. Na ukiangalia huyu mtoto akizaliwa anapatiwa birth notification, apatiwe birth certificate, ID, vyeti vya masomo, hizo vitu zote hakuna mahali zinanisaidia mimi kama intersex persons, kwa sababu unapata ile majina ni mzazi alinipatia kama Kwamboka Francisca na ile yenye najitambua kama saa hii ni vitu mbili tofauti.
Jamii hii pia inataka serikali kuwa na kitengo cha wanahuntha kwenye utambulizo wa uzazi, yani birth certificate, kuonyesha kuwa mtoto huyo si wa kiume wala wa kike, ili wakikuwa wakubwa wakuwe na uwezo wa kusajili jinsia yao.
Kutoka mwezi wa 6 mpaka saa hii nakimbizana kubadilisha ID. Nikienda kuna wananiambia, oh, kuna committee set to aside inafaa kuangalia hiyo document. But the question was like, for how long tutakuwa sisi kama wanaunta tunaulizwa hizi maswali kila mahali tunaingia, na tuko na Children Act yenye inatutetea.
Mswada wa intersex bado unafanyiwa maoni, lakini jamii ya huntha inatumai kuwa mswada huo ukiwa sheria utawapunguzia mahangaiko. Huntha ni watu walio na viungo viwili vya uzazi au homoni mbili, ile ya kike na kiume, ambazo zinakinzana au moja ina nguvu zaidi kushinda nyingine.
When you talk about, there's two binary definition of person. It's either you are male or female. So what happens to intersex people? When they go to schools, what schools do they go to? Do they go to the boys' schools? Do they go to girls' schools? When they are arrested by police, Which cells do you take the intersex person? Do you take them to cells for female or male?
Belden Waliaula, KTN News.
Kabla ya kumaliza, nataka nikwambie hivi, usiogope kuambiwa ukweli, kwa sababu ukweli na uongo, ukweli una nguvu zaidi. Na ukweli na uongo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ni kama nuru na giza, haviwezi kukutana kabisa.